Naam, kwingineko ni kwamba huduma katika baadhi ya serikali za kaunti zimesita baada ya wafanyikazi kugoma wakilalamikia kucheleweshwa kwa mishahara yao. Ingawa wafanyikazi mjini Nakuru wameamua kurejea kazini baada ya kuahidiwa kuwa watalipwa siku ya Ijumaa, hali ni tofauti katika kaunti nyingine 20. Tunaungana naye Laura Otieno anatupa taswira kamili huko Kisumu.
Naam, ni kweli Nimrod, hapa tulipo ni katikati mwa jiji la Kisumu ambapo tumeweza kuona magari mengi yakiweza kuegeshwa hapa, manake wale maafisa ama wale ambao wamepewa jukumu la kuweza kukata tikiti hawajafika kazini. Na hapo awali tulikuwa katika jumba la ambapo kuna afisi ya gavana ambapo viongozi wa muungano wa wafanyikazi wa kaunti walikuwa na mkutano na gavana ambapo waliweza kuondoka na kusema kuwa hawajaweza kufikia maelewano yoyote, hivyo basi wataendelea na mgomo hadi wakati ambapo pesa zao zitaweza kutolewa. Na tulipokuwa tukizungumza nao pia walikuwa wamesema kuwa serikali ya kaunti ya Kisumu wana makosa kwa wale wafanyikazi, maanake wanasema sio mshahara wa mwezi huu peke yake, bali wanasema kuwa kuna baadhi ya fedha ambazo zinafaa kulipwa katika ile bima ya afya ya NHIF na baadhi ya fedha zile zinajulikana kama statutory funds ambazo havijakuwa vikilipwa kwa miezi mitatu sasa. Hivyo basi wamesema kuwa hawaturudi kazini hadi wakati ambapo wataweza kupokezwa mshahara wao wa mwezi huu na zile fedha ziweze kulipwa katika bima ya afya na pia benki, ambapo wengi wao wanasema kuwa walikuwa tayari washachukua mkopo kutoka huko, lakini mikopo yenyewe haijakuwa ikilipwa na serikali ya kaunti ya Kisumu. Pia wamesema kuwa hawatotambua sababu zozote zitakazotolewa na serikali ya kaunti, ambapo wanasema kuwa kuna kaunti ambazo tayari zimeshatoa fedha zenyewe, hivyo basi hawaelewi ni kwa nini serikali ya kaunti ya Kisumu haijaweza kuwalipa mpaka sasa. Na ni kweli kwamba tumeweza kuzunguka katika sehemu mbalimbali ikiwemo hospitali, ikiwemo afisi ambapo kunatolewa huduma za kaunti, na hakuna mfanyikazi hata mmoja ambaye amefika hapo. Hivyo basi wafanyikazi wenyewe kupitia uongozi wao wamesema kuwa watakuwa wanakongamana katika jumba la Prosperity ambapo ndio makao ya gavana hadi siku ambayo watalipwa. Hivyo basi pia waliweza kutoa tishio kwa wale ambao wameenda ama wameweza kufika katika sehemu zao za kazi na kusema kuwa wataenda mahali hapo na kuwafululiza moja kwa moja ili wakongamane kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba mishahara yao italipwa. Kufikia sasa kuna wale ambao tulizungumza nao ambao walikuwa wanaenda kutafuta huduma katika ofisi za kaunti, lakini walipata hali si hali, manake kufikia sasa hakuna huduma zozote ambazo zinatolewa ikiwemo kufagiliwa kwa mji wa Kisumu ambapo huwa kwa kawaida ni mji msafi, lakini kwa leo tumeweza kuona takataka ikiwa kila mahali, manake hakuna hata mmoja ambaye aliweza kufika katika sehemu yake ya kazi. Nimrod.